Rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kuwa atapeperusha bendera ya chama chake katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, huku sasa akisema msukumo wake ni kuhakikisha anarejesha hadhi ya taifa mahali ilikuwa na wakati wa Rais Mwai Kibaki. Gachagua ameweka wazi kuwa pia atamaliza utovu wa usalama unaoshuhudiwa nchini, utekaji nyara, wizi wa mabavu na pia mauaji ya kiholela, akinukuu kisa cha hivi punde ambapo wakili maarufu Kyalo Mbobu aliuawa kwa mtutu wa bunduki mchana peupe. Amezungumza haya katika ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA kaunti ya Nyeri.
Ni bayana sasa kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitosa rasmi katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027. Katika ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA kaunti ya Nyeri, Gachagua amewataka wananchi kumuunga mkono katika azma hii, lengo lake kuu likiwa ni kurejesha hadhi ya Kenya ambapo Rais Mwai Kibaki alifikia.
Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home.
Gachagua akisema kuwa akichukua usukani atahakikisha hali ya usalama imeboreka zaidi, hasa wakati huu kumekuwepo na utekaji nyara, wizi wa mabavu katika jiji kuu la Nairobi na pia mauaji ya kiholela, akinukuu tukio la wakili Kyalo Mbobu.
Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Rigathi Gachagua will also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg. We want to restore our security. Parish Minister, Nairobi at 6:30 p.m. You can't walk around. Gangs with knives are robbing people in broad daylight. You saw a few days ago a lawyer, my neighbor in Karen, was shot 8 times by professional killers. People are so scared in the country. You don't know who has been paid to assassinate you.
Aidha, ameonekana kumjibu rais kuhusiana na shutuma yake kwamba hajasoma, akisema kuwa masomo yake hajasaidia taifa la Kenya, ila katika kipindi cha miaka 3 kumekuwepo na utekaji nyara, wahalifu kuongezeka na pia kuharibu sekta ya elimu.
When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is a benefit of education.
Azma ya Gachagua inatokea wakati ambao amekuwa akishinikiza kwamba muungano wa upinzani utatoa mgombea mmoja tu katika uchaguzi mkuu ujao. Fredrick Wambua, Undugu TV.